Habari ya asubuhi rafiki yangu, ni siku nyingine nzuri sana, na leo nataka nikwambie kwamba sio jambo la siku moja, sio jambo la siku moja kwamba uanze kufanya kazi ndoto zako na zije kwenye uhalisia ndani ya siku moja. Sio jambo la siku moja, ni jambo ambalo linahitaji muda, ni jambo ambalo linahitaji ujitoe, dedication ya hali ya nguvu, ni jambo ambalo linahitaji ufanye kazi kwa bidii sana. Sio jambo la siku moja. Sio jambo la siku moja kwamba unaweza ukalala na kesho yake ukaamka ukiwa tajiri. Yes, kuna kulala na kuamka ukiwa tajiri, lakini itakuhitaji uchukue muda mwingi sana ujifunze, uwekeze, ili mwisho wa siku uweze kufikia hayo mafanikio unayoyataka. Sio jambo la siku moja. Sio jambo la siku moja kwamba ukijifunza kitu leo basi imeishia hapo. Na hivyo ndivyo mfumo wa elimu ulivyotuandaa kwamba ukimaliza shule hamna tena kujifunza. Lakini kumbuka kwamba kujifunza hakuna ukomo. Pale unapoacha kujifunza ndipo unapokuwa umeanza kuzeeka. Kwa hiyo kujifunza sio jambo la siku moja. Ni jambo ambalo linapaswa kuwa endelevu kwenye maisha yako, ni jambo ambalo unapaswa kulifanya kila kukicha bila kurudi nyuma na bila ya kukwamishwa na kitu chochote. Sio jambo la siku moja. Sio jambo la siku moja kwamba unaweza kuanzisha biashara alafu kesho ikawa imekuwa biashara kubwa sana, ina matawi katika maeneo mbalimbali, imeajiri watu maelfu kwa maelfu. Si jambo la siku moja. Ukweli ni kwamba unahitaji kuwekeza muda na nguvu zako kwa muda mrefu kabla ya kuweza kufikia hayo mafanikio ambayo wewe mwenyewe unayataka. Unahitaji kujenga biashara, unahitaji kuwekea misingi imara, unahitaji kuuza, na kuna vitu vingi sana unahitaji kujifunza ili kuweza kufikia hizo ngazi ambazo unataka kufikia. Hivyo si jambo la siku moja kwamba haya yote utaweza kuyafanikisha ndani ya siku moja. Inahitaji muda na inahitaji ujitoe. Si jambo la siku moja. Na si jambo la siku moja kwamba mahusiano yako utayajenga ndani ya siku moja tu. Si jambo la siku moja kwamba mahusiano yako utayabomoa ndani ya siku moja. Mahusiano yanajengwa au kubomolewa kwa muunganiko wa siku nyingi. Kile unachokifanya leo kitachangia katika namna chanya au hasi katika kujenga mahusiano yako na mwenza wako, au kitajenga au kitabomoa. Sasa ni wewe uamue unajenga au unabomoa. Si jambo la siku moja. Si jambo la siku moja kwamba utatangaza labda WhatsApp au Facebook tangazo lako na watu watakuja wanamiminika. Si jambo la siku moja. Matangazo muda mwingi huwa yanahitaji kutangazwa kwa uendelevu. Ndio maana mpaka leo hii Coca-Cola ambayo imeanzishwa miaka 1800 bado inaendelea kujitangaza. Kampuni nyingine za simu tunaona kila mara zinaendelea kujitangaza, na hata zinakutangazia wewe ambaye tayari ni mteja wake, zinakutumia message na vitu vingine vingi, kwa sababu si jambo la siku moja. Hili game bado ni bichi, na kumbuka kwamba si jambo la siku moja. Kwa hiyo mapambano bado yanaendelea mpaka kieleweke. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa, na hakuna kitu chochote kinachoweza kukuzuia. Nimalizie kwa kukwambia ule usemi wa Martin Luther King Jr. unaosema kwamba kama huwezi kupaa basi kimbia, kama huwezi kukimbia basi tembea, kama huwezi kutembea basi tambaa. Lakini kwa vyovyote vile usikubali kubaki hapo hapo, kwa maana hili si jambo la siku moja. Hapa na vitabu vizuri sana vya maendeleo binafsi, vitabu vya fedha na vitabu vya uwekezaji. Nikianzia hapa juu ni kitabu cha mambo 55 ya kuzingatia kabla ya kuanzisha biashara, na upande huu ni kitabu kizuri sana cha nguvu ya vitu vidogo kuelekea mafanikio makubwa. Bonge la kitabu.
Hiki hapa ni kitabu cha jinsi ya kutengeneza fedha kwa kuuza unachojua, na hiki cha chini yake ni kitabu cha jinsi ya kuongeza thamani yako. Kingine muhimu sana kwa leo, hiki hapa kinaitwa Rasilimali za Watu Wengine. Kimeeleza ni kwa namna gani unavyoweza kuzitumia rasilimali za watu wengine bila kuhitaji kuwa na rasilimali zako moja kwa moja na ukaweza kufanya makubwa. Kupata nakala za hivi vitabu ni rahisi sana. Tumia namba ya simu 0755 84 83 91. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Rweyongeza.